Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji na uhakiki wa gharama EWURA.
Ndugu mgeni rasmi, taarifa unayoenda kuizindua leo ni taarifa ya 15 tangu kuanzishwa kwa mamlaka ya EWURA ya 2006. Taarifa hii kama nilivyosema inaandaliwa kwa mujibu wa sheria na kwa vigezo ambavyo tumekubaliana kati ya mamlaka za maji pamoja na EWURA. Na kwa mwaka ambao taarifa yake inaenda kuzinduliwa, tulifanya tathmini ya utendaji wa mamlaka 85. Ndugu mgeni rasmi, tathmini yetu ilijigawa katika makundi mawili, ambayo moja ni utendaji wa jumla wa mamlaka husika, lakini pili ni tathmini ya utekelezaji wa mipango yao ya biashara. Tumeona kuna ongezeko la ubora wa huduma za maji, na kwa mwaka huu rejea ni takribani asilimia 11 ya wateja wameongezeka kutoka milioni 1.3 mpaka milioni 1.5. Ni juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya jemedari mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amejikita katika kumwezesha na kumtoa mama ndoo kichwani kwa kuhakikisha kwamba huduma za maji zinapatikana katika maeneo yao ili mama ajielekeze katika shughuli zingine za kiuchumi. Na pia ni juhudi ya wizara yako, maana nakumbuka tumekuja mara nyingi ofisini kwako kujadiliana kuhusiana na namna gani tunaweza tukazisaidia hizi mamlaka kuweza kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo uongozi wako pamoja na uongozi wa wizara umechangia kwa kiasi kikubwa katika kuleta mafanikio haya ambayo tunayaongelea katika mwaka huu wa 2022 na 23. Ndugu mgeni rasmi, wote tunakubaliana kwamba maji ni uhai na usafi wa mazingira ni ustaarabu. Na nilivyokuwa najaribu kutafakari kwa habari ya umuhimu wa maji, nikakumbuka kwenye vitabu vyetu vitakatifu vinatueleza kwamba mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa utupu na giza. Lakini inatuambia kwamba Roho wa Bwana alitulia juu ya maji. Kwa maana yake ni kwamba msingi wa maisha ya mwanadamu ni maji. Na